أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما.
Alhamdulillah biismihi Allahu asluhu aliha ya'lahu ta'allaha ilahu fazida fihi al للتفعيم والتعظيم فصار الإله، ثم حذفت الهمزة بعدم احتياجها فصار الله، ثم أدغمت اللام في اللام فصار الله. ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الجن والإنس سيد العرب والعجم، وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهدي آخر الزمان. قال الله تعالى في تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال أيضا يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم والله إني لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، ndugu zangu katika imani, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nakumbuka vizuri sana kisa kilichotokea kule Misri. Kule Misri alitokea bwana mmoja, alikuwa ni Muislamu lakini alipata maradhi ya tumbo. Akaona ni heri aende kwa specialist wa amradhi batiniya, kwa daktari ambaye yuhusika peke yake na masuala ya tumbo, japo daktari alikuwa si Muislamu. Daktari yule akampima mgonjwa wake, kisha mwisho akamwambia, ya fulan, ewe fulani, maradhuka yahtaju ila amaliyati jarahia, nimekupima nimeona maradhi yako wewe yanahitajika kufanyiwa operation. Pale pale mgonjwa akaanza kuhuzunika na kusononeka, huku anamwambia daktari wake, ya tabib, ewe daktari, baini wa baina Ramadhani yauman, baina yangu mimi na baina ya mwezi mtukufu wa Ramadhani bado siku moja. Ukinifanyia upasuaji huenda nikakosa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukinifanyia operation huenda nikakosa fadhila zilizoko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mgonjwa akawa yomwambia daktari, saudu ilaika ba'da Ramadhan, nipe kwanza nikafunge nikamilishe mwezi mtukufu wa Ramadhan, kisha nitarudi kwako nifanyie operation. Daktari akamwambia nenda kisha urudi. Faada ila tabib, mgonjwa alirudi baadaye, lakini cha kushangaza, kwa mara ya pili mgonjwa aliporudi, daktari alichukua vitu vyake akaanza kumtizama huku yamuuliza kwa mshangao, la tabibi that, hebu niambie, usinidanganye, umeenda kwa daktari gani wewe? Manake maradhi niliyokuona nayo huna tena maradhi, umeshapona wewe. Hebu niambie, ulienda kwa daktari gani? Naye akamwambia dhahabtu ila tabibi yusamma Ramadhan. Basi kama ni daktari, basi na mimi nami nilienda kwa daktari ambaye jina lake anaitwa Ramadhan. Daktari yule si Muislamu, lakini anajua katika Uislamu kuna majina mazuri mazuri, mfano Said, Ali, Ramadhan, Muhammad, Ahmad, Abdul Qadir, Abdul Karim na mfano wake. Akawa anajua huyo ni Dr. Ramadhan, ni daktari anaitwa Ramadhan. Daktari yule akamwambia mgonjwa wake, aina huwa, daktari wako yuko wapi? Yuaishi wapi? Kama yuaishi Nairobi, niambie nini nikampia visit, nikamtembelea, nifundishe baadhi ya elimu alionayo daktari wako kwa kuponyesha bila hata kukufanyia upasuaji wowote. Naye akajibu akasema, huwa fi kitabina, daktari mwenyewe kama anamtafuta yuko ndani ya kitabu chetu cha Qur'an, nahnu muslimun, na sisi ni Ndugu zangu, sisi tuko na ushindi na ushindi wenyewe ni Qur'an. Ujumbe wote ambao umepitia kwa Qur'ani ikatujia sisi, ujumbe wote ambao Allah katuambia kupitia kitabu chake kitukufu, basi tuko na ushindi nao. Kwa mfano, kila ibada ambayo Allah ametuambia tuifanye, ibada zote hizi hakuna ibada hata moja tusipokosa kufanya, labda Mwenyezi Mungu atapungua mahali au Mwenyezi Mungu kuna mahali labda atakuwa na kasoro. La, bali ibada zote ambazo Allah ametupatia huwa ziko na faida na sisi wenyewe. Swala iko na faida na sisi wenyewe, saum iko na faida sisi wenyewe, zaka iko na faida na sisi wenyewe, hija iko na faida sisi wenyewe, ibada zote. Kwa hivyo tuko na ushindi mkubwa ndugu zangu Waislamu. Sasa hivi tumejiliwa na mgeni huyu Ramadhan. Ismu Ramadhan, jina lenyewe Ramadhani liko na herufi tano: Re, Mim, Dhad, Alif wa Nun. Ramadhan. Farrau min Ramadhan rahma, wal mim min Ramadhan maghfira, wal dhad min Ramadhan dhaman lil janna, wal alif min Ramadhan aman, wan nun min Ramadhan nur. Ramadhan. Mgeni ameingia na tayari tuko kwenye kumi la kwanza, kumi la rahma. Kabla sijaingia ndani sana kwenye maudhui, kuna kitu ambacho nakumbuka mara kwa mara, huwa ni kitu ama ni jambo ambalo linanisikitisha sana. Jambo la kwanza, watu wengi wanachukulia Ramadhan ni mchana peke yake, usiku sio mwezi mtukufu Ramadhan. Watu wengi ikifika mwezi mtukufu Ramadhani, wakati wa usiku huwa wanarudi kwenye maasi, wanajisahau. Wenye kucheza karata wanacheza, wenye kucheza keramu wanacheza, wenye kusema uongo wanasema, wenye kuzini ambao hawa wawili wamekaa pamoja bila kuhalalisha jambo la ndoa wanazini. Watu wengi wameghafilika, wanaona Ramadhani ni mchana peke yake, usiku sio Ramadhani. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, akina mama wengi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani huwa wanajishughulisha sana na kupika na kukaa majikoni kwa muda mrefu, lakini wengi wao hawajishughulishi na ibada. Hili ni jambo la pili ambalo huwa linanitia huzuni sana pindi mwezi mtukufu wa Ramadhani unapokuwa umeingia. Akina mama ikifika muda wa dhuhuri kuelekea alasiri, tayari wanaanza kujishughulisha na futari. Saa zote utawaona wako jikoni, alasiri na wapita, magharibi na wapita, wanasali kuchelewa. Kisa nini? Wanataka kupika yale mambo ambayo mume aliyoyasema. Mume kaagiza, anataka chakula kadha, anataka chakula kadha, anataka chakula kadha. Swali tauliza, kwani mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa kula au ni mwezi wa ibada? Mbona wake zetu, mbona mama zetu, mbona dada zetu, mwezi huu mtukufu wa Ramadhani mida ya mchana huchukua muda mrefu kukaa jikoni kujihangaisha kupika, lakini hawako kwenye ibada. Ukituangalia sisi wanaume utatuona tuko msikitini tunasikiliza darsa, na kama hatusikilizi darsa tunasoma Qur'an, na kama hatusomi Qur'an tumekaa vikao tunazungumza maneno ya kheri. Njoo kwa wanawake, wanawake nyumbani wao ni kupika peke yake, wengine wanasengenya humo humo. Je, mwezi mtukufu Ramadhan ni mwezi wa kula au ni mwezi wa ibada? Leo nataka niingie kwenye bahari nyingine, nataka niwapeleke kifikra, niwachukue fikra zenu niwatumbukize ndani ya Qur'an, ili niwapeleke kifikra, tuangalie huu mwezi mtukufu Ramadhani tutaufanyia nini. Mwezi mtukufu Ramadhani ni mwezi wa ibada na ni mwezi wa kujikurubisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuleta adhkari mbalimbali na kuhakikisha baada ya mwezi mtukufu Ramadhani kwisha, uhakikishe ya kwamba Mwenyezi Mungu amekusamehe madhambi yako. Ni mwezi wa kujirejesha upya. Limadha nahnu marwa, sisi sote ni wagonjwa. Wa amradhuna dhunub, madhambi tunayoyafanya usiku na mchana ndiyo maradhi yetu. Wa ilajuha tauba wal istighfar, lakini kutaka tauba na istighfari, kumwomba Allah msamaha, ndiyo tiba yake. Fahal tubna, je, tushawahi kutubia sisi? Kwa hivyo leo inshallah tutazungumza faida ya kutoka chozi kwa ajili ya Allah katika hali ya kumwomba msamaha. Vipi tutaweza kusimama usiku? Angalia mwezi mtukufu Ramadhani, tarawehi watu wanazikimbia. Watu wanaposwali magharibi sivyo wanaposwali tarawehi. Magharibi msikiti unajaa, lakini tarawehi msafu mbili tatu peke yake. Wako wapi hao tulioswali nao magharibi tukafuturu na wao hapa? Mbona tarawehi imeachwa? Mbona tahajjud imeachwa? Nini faida ya kutoka chozi kwa ajili ya Allah? Hiyo ndio bahari inaenda kuogelea nayo, na nimeamua kuogelea kwenye bahari kama hii kwa sababu na imani kuna durusu mbalimbali zitaendelea hapa, zitazungumza fadhail, faida ya mwezi mtukufu Ramadhani, mambo mengi yatazungumzwa. Kwa hivyo naona haya na mimi nichukue fursa kama hii nirudie yale yale, huenda mkachoka na darsa mkasema lan nasbira ala taamin wahid, tumechoka kupata chakula aina moja. Kwa hivyo mimi nabadilisha chakula kidogo, lakini niwe pale pale katika msururu wa kuzungumzia mwezi mtukufu Ramadhani ili tuweze kuufanyia kazi, ili mgeni huyu wakati tumemkaribisha tuweze kumtumia mgeni huyu vilivyo. Ndugu zangu Waislamu, yasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Tahrim, ni sura ya 66 aya 8. Anasemaje? Anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Anasema ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Angalia aya haikuanza ya ayuhan nas, enyi watu, la, imeanza ya ayyuhalladhina amanu. Kina nani hao? Hebu tuwatafute, ni sisi Waislamu. Tufanye nini? Tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Basi tubuni kwa Allah tauba kikweli kweli. Hao tunaoambiwa hivyo. Je, tushatubia? Tusharudi kwa Allah? Utaona wengine katika mwezi mtukufu Ramadhani bado wanaishi kana kwamba sio Ramadhani. Huna haya wewe? Yale ambayo ulikuwa ukiyafanya katika miezi mingine bado unaendelea kufanya katika mwezi mtukufu Ramadhani. Huna haya wewe na Mola wako? Hujui siku moja utarudi kwa Mola wako? Huheshimu Ramadhani kwamba Allah ametupatia zawadi hii ili tuweze kurudi kwake. Huna haya wewe Muislamu? Yasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yasema, wallahi, anaanza kuapa akisema, inni la astaghfirullah, mimi mtume wenu naomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Mtume yuko na madhambi gani? Mtume yuko na makosa gani? Tazama katika Qur'ani Allah ashasema kasamehewa madhambi yake yaliyotangulia na yatakayokuja, lakini huku anatuambia inni la astaghfirullah. Tena nini baada ya hapo? Wa atubu ilayhi fil yawmi akthar min 70 marratan, tena natubia kwake Allah siku moja zaidi ya mara 70. Hadithi nyingine inasema min mi'ata marra, mara 100 kwa siku mtume anaomba msamaha. Mimi na wewe ambao ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku moja tunaomba msamaha mara ngapi? Angalia imamu anapotoa salamu, kila mmoja anawahi, hakuna hata sakina, hakuna hata utulivu, mtu kusema astaghfirullah, astaghfirullah, ashhadu an la ilaha illa Allah. Hakuna mtu kusema kumtaja Mwenyezi Mungu, kila mmoja anawahi kwenye shughuli yake. Ah, wewe umesahau, huu ni mwezi wa kumrudia Allah, huu ni mwezi wa kumrudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukikaa Muislamu ukileta fikra, mwezi mmoja uliopita utajua kuna mtu unayemjua wewe alifariki. Yaani kila mmoja hapa nikisema maneno haya anaanza kuleta fikra, nani aliyefariki ninayemjua mimi mwenyewe mwezi mmoja uliopita, wiki tatu, wiki nne, wiki mbili, kuna mtu unamjua wewe kafariki, Kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini Allah amekujalia wewe mwezi mtukufu wa Ramadhani umekufikia, lakini bado hutaki kubadilika. Kuna mambo matano sisi hatujui, Allah anajua. Inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaitha wa ya'lamu ma fi al-arham wa ma tadri nafsun madha taksib ghadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut. Allah anajua siku ya Kiyama, Allah anajua nafsi itakufa wapi, Allah anajua tutakufa sehemu gani. Yaani Allah anajua hayo, sisi hatujui. Vijana wengi leo wanaona mtu kufa ni mpaka uwe mtu mzima. Vijana wengi wanaona mtu kufa mpaka uwe umegonjeka, una maradhi, maradhi yenyewe mazito, umelazwa, umewekwa vitu, umewekwa mashine mbalimbali kwenye miili yako, ndio mtu anajua huyu atakufa. Vijana wengi wanaona kufa mpaka kuwe na mambo fulani fulani, lakini hawajui kwamba kuna ajali inaweza tokea barabarani, inaweza tokea sababu tu umeteleza, umegonga mahali tayari umeondoka. Huu ni mwezi wa kumrudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa bihadha, na kwa ajili hiyo basi, antakilu min huna ila mahkamati ilahiyya, itabidi niwaondoeni nyote mahali mlipo niwapeleke kwenye hukumu maalum, linara wa na'lam, ili tuone na tujue madha qala maulana, nini alichosema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an. Isma'u wa wahfadhu wala tansau, tegeni masikio musikilize vizuri na wala msisahau. Nitawapeleka kifikra ndani ya Qur'an, tuangalie miongoni mwa visa ambavyo Allah ametusimulia ndani ya Qur'an, ili tuangalie faida ya kutoka chozi kwa ajili ya Allah katika hali ya kumwomba msamaha. Angalau baada ya kupata kisa hichi, huenda usiku wa leo ukamwambia mke wako, kwa sisi tuliooa, mke wangu amka usiku, naomba tuswali. Kisha kuna madhambi mengine tuliyafanya mimi na wewe na tumeyasahau, lakini Allah anayajua. Waonaje tukaswali kisha tukaketi tukaanza kufikiria madhambi, tukamwambia Allah tusamehe makosa yetu tuliyofanya, na huko chozi linatoka. Waonaje wewe mwanao anapokufuata akwambia, baba, naomba uninunulie baiskeli. Kwanza akija anakuja na sauti ya chini, mara ya pili akija anakuja anakupigia kelele kidogo, mara ya tatu akija anakusukasuka mguu, baba nunulie baiskeli. Mara nne akija analia, analia bwana, anataka ununulie. Sasa wewe kwa kuwa unampenda mwanao, ukiona machozi ya mwanao unamhurumia, unaenda unamnunulia. Je, sembuse yeye aliyetuumba vipi? Yeye Allah aliyetuumba sisi, si mrahimu yeye? Hana huruma yeye? Kwa hivyo tukitoka chozi kwa ajili yake Mwenyezi Mungu, nimekoma mimi, narudi kwako ya Allah, huku unalia, Allah anatusamehe. Turudi kwa Allah. Kwa hivyo napeleka kifikra ndani ya Qur'an, tuangalie miongoni mwa visa ambavyo Allah ametusimulia ndani ya Qur'an, tupate kuona ladha na utamu kutoka chozi kwa ajili ya Allah. Qur'an iko mbele yetu, tumeifungua Qur'ani, tumeiona Suratu Safat. Suratu Safat ni sura ya 37, tumeiona aya nambari 139. Suratu Safat iko mbele ya Suratul Yasin. Suratul Yasin ni sura ya 36. Suratu Safat ni sura ya 37. Hivyo sema Allah, A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Asema wa inna Yunus laminal mursalin, wa inna Yunus laminal mursalin idh abaqa ila al-fulki al-mashhun fasahama fakana minal mudhadhin faltaqamahu al-hut wa huwa mulim falawla annahu kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'athun. Ni kisa kirefu kidogo, lakini muda nao sio rafiki. Tutachukua kipengele chetu kidogo tuangalie faida ya kutoka chozi kwa ajili ya Allah wakati unapomuomba Allah msamaha. Allah anasema wa inna Yunus la minal mursalin, hakika ya Yunus yeye alikuwa miongoni mwa hao mitume. Adadul anbiya kulluhum, idadi ya manabii wote ambao Allah amewatuma hapa duniani, manabii kwa ujumla ni 124,000 nabii, ni 124,000. Manabii ni wengi sana. Katika hao wako 313 313 wanaitwa rasul. Kwa hivyo ukisikia mtume huwa ni nabii, lakini hawa wengine ni manabii peke yake, hawana cheo cha utume. Katika hawa mitume 25 wametajwa ndani ya Qur'ani tukufu. Katika hao ondoa hamsa, ondoa watano, hawa wanaitwa ulul azmi, bora kuliko wale mitume wengine. Katika hawa watano ondoa mmoja, huyu mmoja ni mtukufu wa daraja, na si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Allah anasema inna Yunus la minal mursalin, hakika ya Yunus yeye alikuwa miongoni mwa hawa mitume. Wanasema anaitwa Yunus ibn Matta, Yunus kijana cha Matta. Tazama kitabu cha Sheikh Muhammad Ali Sabun kinachoitwa An-Nubuwatu wal Anbiya, ukurasa 350, utajisomea mwenyewe. Hichi ni Qususul Anbiya pia. Yunus ibn Matta katumwa katika kijiji cha Ninawa katika mji wa Mosul katika nchi ya Iraq. Akafanya nini Ninawa? Aende akawalingania watu waache kuabudu masanamu. Subhanallah, ibada ya shirki, ibada kubwa ya Ibilisi. Wewe ukitaka kuwa rafiki ya Ibilisi, basi mshirikishe Mungu. Kumshirikisha Mungu ndio ibada kubwa ya Ibilisi. Sasa ibada hii kuna watu wengine mpaka leo hawana haya, mpaka leo kuna watu wengine wanafanya ibada hii. Wewe huni haya, unakuja msikitini unasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwa hiyo Allah tunakuabudu na kwa Allah tunaomba au tunataka msaada, kisha kiunoni uko na hirizi, mkononi uko na hirizi. Kalla wa alfu la, huwa ahadun samadun lam yalid wa lam yulad. Juisi ni kinywaji chenye ladha, lakini ukichukua juisi ukaweka najisi kidogo, kisha ukampatia mtu, chukua kunywa bwana, atakataa kwa sababu juisi yote umeshaiharibu. Kwa hivyo kama unamwabudu Allah, mwabudu Allah peke yake na wala usimshirikishe Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Watu wa Ninawa wanamshirikisha Allah. Allah anamwambia Nabii Yunus, nenda kwa watu wako tena waambie waache ibada hiyo ya shirki, kisha waambie waniombe msamaha, mimi nitawasamehe. Yunus akiwafuata watu wake kuambia maneno yale, watu wa Yunus wao mfano wao ni sawasawa na watu wa Nabii Nuh ibn Lamik. Nuh ibn Lamik, Allah anasemaje katika Qur'an katika sura 71? Anasema ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Watu wa Nuh wanapomwona Nuh wanakuja, wanachukua vidole wanaweka kwenye masikio yao, yaani kama vile mimi ninavyozungumza na nyie, kisha nyinyi wote mchukue vidole vyenu mfanye hivi. Mnadhani mzungumzaji anajihisi vipi? Bila shaka mzungumzaji hatajihisi vizuri. Kwa hivyo Nuhu akiwafuata watu wanachukua vidole wanaweka kwenye masikio. Yunus akiwafuata watu, watu wanaondoka, hawataki kumsikiliza. Na haya yako mpaka leo, na mpaka leo yapo katika mujtamaa wetu. Vijana wameketi maskani, wanamwona shekhe anakuja, ustadhi anakuja, imamu anakuja, vijana wameketi nje ya nyumba pale, au mwalimu wa shule, kwa sababu mwalimu wa shule naam, yeye pia anafanya dawa, kwa sababu anafundisha elimu na anafundisha akhlaq, anafundisha tabia. Kwa hivyo yeye pia anafanya dawa. Anapokuwa watu hawa, mmoja wao anapokuwa anakuja, vijana wanapigana makundi. Yaja akifika hapa tazama, qala, hebu tukimbie. Vijana wanaingia nyumbani, kisha na mmoja, wewe bwana, hebu chungulia, ameshapita bado. Mmoja anachungulia, ndio bwana amepita, amefika kule. Wanarudi tena nje, wanakaa, kwa sababu hawataki kusikiliza kile mashehe ama viongozi wanachosema. Kama hawataki kusikia qala taala, wanataka kusikia qala man, wanataka kusikia nani amesema. Kwa hivyo Yunus anawafuata watu wake, watu wake hawataki kusikiliza habari zake. Yunus anakasirika, Allah, hawa watu bana hawataki kusikiliza mimi. Kama vile leo sisi tumeambiwa tubu ila Allahi taubatan nasuha, basi tubuni kwa Allah toba kikweli kweli, na hatutaki kutubia. Sasa nifanye nini? Allah anamwambia Yunus, waambie nawapatia siku tatu, watazame mbinguni, wataona ishara ya kadha wa kadha. Kwa ishara hizo watakapoziona wajue mimi nitaanza kuwamiminia adhabu, nianze kuadhibu watu hao.
Yunus akawaambia watu wake maneno yale, kisha Allah anasema idh abaqa ila alfulki almashhun, akaondoka akaelekea sehemu za shehenini, bank, kando ya bahari, ili adhabu ya Allah ikija isimpate, yeye hayumo, huyo ameshaondoka. Amefika mahali kuna kando ya bahari, akakuta kuna chombo kama vile jahazi ama safina. Chombo kile bado muda mchache king'oe nanga. Nabii Yunus akaomba lift, naomba lift na mimi nivukishe ng'ambo ya pili, kwa kuwa ameishi na watu vizuri. Na wewe pia ukiishi na watu vizuri utembee bwana. Sasa wewe hujui kama kuna haki za jirani. Cha ajabu wewe Muislamu gani? Kuna mwenzako amejenga nyumba hapa, mwingine ametoka alikotoka, amenunua uwanja, amejenga nyumba yake pale, anaishi. Wewe jirani yako hamzungumzi, hamsalimiani, unamfanya jirani yako kuwa adui yako. Kuna haki ya jirani Muislamu, hata kama si Muislamu ana haki yake moja, naam, na kama ni Muislamu ana haki zake mbili, haki ya ujirani na haki ya Uislamu. Na kama ni Muislamu tena jamaa yako ana haki zake tatu, haki ya ujirani, haki ya Uislamu na haki ya ujamaa. Kile watu waongee. Mwenzako amenunua gari, amekuwa na yule amesimama, anakupita, anajua yule mjeuri, kimpatie lift tu hapo, atasema maneno mengine ya umbea na maneno mengine nitakadhibika mimi, wacha. Lakini ukiishi na watu vizuri, mwenzako ana kipando chake, ingia rafiki yako, twende rafiki yako, kwa sababu unaishi na watu vizuri. Kwa hiyo tubadilike. Yunus amekaa na watu vizuri, akaomba lift ya kukisha ng'ambo ya pili, akaingia kwenye chombo. Chombo kikaanza safari, chombo kimefika maji mengi kule deep sea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta gharka, upepo mkali, bahari ikaanza kuchafuka, maji yakaanza kuingia kwenye chombo. Qalu, waliopanda kwenye kile chombo baadhi yao wakaanza piga kelele, na huku wanasema, wanasemaje? Wanasema inna fina sahibu dhambi. Jamani, kuna mtu aliyepanda kwenye hichi chombo kafanya madhambi. Hichi chombo kinaingia maji kwa sababu kuna mtu aliyekosea kosa ambalo wao walikuwa wanakusudia. Wanasema kuna mtu ambaye aliyemtoroka bwana wake, aliyemtoroka tajiri yake. Ala sabili mithali, wacha nitoe mfano upate kunielewa. Mfano, umeajiriwa kazi kwenye kampuni fulani, kisha ukawa umefelewa, ndugu yako amefariki, unatakiwa kwenda kuzika. Unatakiwa umuombe ruksa bosi wako, bosi, naomba ruksa mimi nikazike, saa 8 sitarudi kazini. Bosi mwenyewe aridhie, akwambie nenda. Kwa hivyo ukipanda usafiri wowote hautapata ajali. Sasa wakawa wanasema watu wa zamani, watu hao wa zamani wanasema ukiondoka bila ridhaa ya bwana wako, ya bosi wako, ukapanda safari yoyote, mfano wa kileo, ukapanda bodaboda itapata ajali, ukapanda tukutuku itapata ajali, mfano wa kileo. Kwa hivyo wanasema kuna hichi chombo kinaingia maji kwa sababu kuna mtu aliyeondoka bila kuaga. Naam, ni nani huyo? Tumtafuteni. Ni Yunus ibn Matta. Yunus, Nabii Yunus kaondoka, Allah hajamwambia aondoke. Manabii wakati wanaondoka, wanaondoka kwa amri ya Allah. Mtazameni Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Allah alimwambia Nabii Musa, wachukue Bani Israeli, ondoka nao hapo kwa Firaun. Akaenda nao, akavuka nao bahari. Firaun na jeshi lake likaangamizwa kwenye bahari. Mtazameni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka kuelekea Madina. Hii safari si safari ya Mtume, ni Allah alimwambia Bwana Mtume wachukue Waislamu, ondoka nao. Lakini Yunus anaondoka kwa amri ya nani? Kwa hivyo amepanda chombo, chombo kinaingia maji, watu wakasema hatukubali tufe sote, afadhali afe mtu mmoja kuliko kuangamia jahazi zima. Fasahama fakana min almudhadhin, wakapiga kura, kila aliyepanda kwenye chombo sharti ushiriki kupiga kura. Kura ikamwangukia Yunus, yeye ndiye anayefaa ashikwe arushwe baharini. Sasa walimrusha, qalu, baadhi ya watu wakasema Yunus huwa rajulun salih, Yunus ni mtu mwema. Leo tunasema VIP, very important person, mtu mheshimiwa. Na waheshimiwa huwa ni watu wenye kupendwa na watu.
Kama vile governor, MP, MCA, hawa ni watu wenye kupendwa na watu obvious. Kwa hivyo wanasema afadhali tupigeni kura mara ya pili, imwangukie mtu mwingine mlala hoi, mbebaji magunia. Kwanza huyo tutamuuliza jina lake, familia yake, ukoo wake, tutamshika mara moja, tutamrusha baharini. Wanapiga kura mara ya pili, kura ikamwangukia tena Yunus ibn Matta. Wakaanza kuleta sababu nyingine, hii kura hapa kuna mahali tumeikosea. Wengine wanasema naam, ndio tumeikosea. Wakarudia tena mara ya tatu ili kura imwangukie mtu fukara. Wanarudia tena kura inamwangukia tena Yunus ibn Matta. Wakasema la, sasa twamshika na utume wake twamrusha baharini. Wakati wanaenda kumshika Yunus anasema la, msinirushe jamani, nitajirusha mwenyewe, mimi mwenyewe nitajirusha. Na mimi nakunasihini, ukija kama kule kwetu Mombasa, kwa sababu mimi ni amiri wa dawa Mombasa County, ukija kama kule kwetu watu wengi wanapenda kwenda baharini, na wewe ukienda kule usikubali kurushwa. Ukienda kule tafuta staili ya kuruka, ujirushe mwenyewe, maanake watu wakikurusha huenda ukaangukia kichwa kichwa. Nishakwambia kabisa. Yunus alijua hawa watu wamenikasirikia, wakinirusha watanirusha kama kunia bomu. Fasahama fakana min almudhadhina faltaqama alhut wa huwa mulim. Wakati yuko baharini, samaki mkubwa baharini anamuona Yunus yuko kwenye maji, wanamuita whale, hut, tewa. Anasema kile ndicho chakula changu. Allah anakataa. Allah anazungumza na samaki, anamwambia la, hicho sicho chakula chako, lakini nenda kameze Yunus kwa masharti, la tuksir lahu adman wala tuftish lahu lahman, nenda kameze Yunus, lakini usichune chune nyama yake wala kuvunja mifupa yake, kwani sicho chakula chako. Yunus akaenda akamezwa na samaki. Imam Jafar anasema Yunus alikaa katika tumbo la samaki wiki moja. Sheikh Muhammad anasema Yunus alikaa katika tumbo la samaki siku tatu. Ziwe zitakazokuwa, sio maudhui yetu. Maudhui yetu tunaangalia faida ya kutoka chozi kwa ajili ya Allah katika hali ya kumwomba Allah msamaha, hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yunus tayari yuko katika tumbo la samaki, na sisi umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tayari kiongozi wetu Rasulullah tayari ameshaondoka duniani, yuko tayari kwenye mgongo wa ardhi, ameshafinikwa tayari, amefariki. Yunus yuko ndani ya tumbo la samaki. Walifanya nini watu wa Yunus wakati nabii wao hayupo? Na sisi tunatakiwa kufanya nini wakati kiongozi wetu tayari ameshaondoka? Watu wa Yunus wakasema, tujikusanyeni sote wanaume, kisha tuanze kulia. Wakawa wanasema fa in lam tabku fatabaku, kama hamwezi kulia jilizeni. Kuna mwingine mtu ukimwambia lia utafikiri wakohoa. Kuna mwingine ukimwambia lia utafikiri wacheka. Wengine hawajui kulia, no? Wanasema fa in lam tabku fatabaku, ili mradi wewe jikamue tu chozi litoke kwa ajili ya Mungu. Wakawa wanaume wanalia, Mwenyezi Mungu tusamehe sisi akina baba na wake zetu na watoto wetu. Allah anawatizama, wakaona kile kilio chao, huenda Allah hatawasikiliza, wataadhibiwa vivyo hivyo. Wakaenda nyumbani wakawaambia akina hoyo, akina mama na nyinyi lieni huko, tusaidieni sisi na bwana zenu kulia. Akina mama na wao wakajikusanya sehemu moja, kisha wakaanza kulia, Mwenyezi Mungu tusamehe sisi akina mama ni wadhaifu na mabwana zetu na watoto wetu. Allah anawatizama. Wakaona akina mama huenda Mungu hatawasikiliza, wataadhibiwa vivyo hivyo. Wakaangalia watoto, mtoto anahisi njaa, mama anaomba chakula, anahisi njaa, mama anamwambia la, sikupi chakula mwanangu. Mtoto analia. Mtoto akilia, mama anasema naam, anamsaidia baba yake kulia. Watoto wengine wanachezea vidude vyao, vitu vya kuchezea. Unajua kila zama kulikuwa na michezo mbalimbali. Hata hapa tuko na wazee. Baadaye hebu tuulizeni wazee, mlipokuwa watoto nyinyi wazee, mlicheza michezo gani? Wazee watatuambia walicheza michezo helwa, michezo mizuri mizuri. Leo ajabu kumezuka michezo ya kiajabu ajabu. Tuulizeni wazee wetu tucheze michezo kama hii, ama watoto wetu wacheze michezo kama hii. Kwa hivyo wazazi wanaenda kuwapokonya watoto vitu vya kuchezea, kisha watoto wanalia. Wakilia wanasema naam, anamsaidia baba yake kulia, naam, anamsaidia mama yake kulia. Sheikh Abdul Hadi Kishki katika kitabu chake kimoja kinaitwa Ahsanul Qasas, Ukurasa 305 utajisomea mwenyewe. Anasema haikutosheka kwa wanadamu kulia. Wanadamu waliingia katika zizi la kondoo, zizi la mbuzi, zizi la ng'ombe, wakaanza kutenganishwa wanyama. Wanachukuliwa ng'ombe wanatengwa katika zizi lingine, kisha wanachukuliwa ndama wanatengwa katika zizi lingine. Wale ndama wakiwa na mama zao wale wanalia, wametaka kwenda kunyonya kwa mama zao, na wale ng'ombe nao wakiwa na watoto wao ndama wale wanataka kuwanyonyesha watoto wao. Wanachukuliwa mbuzi wanatengwa katika zizi lingine, watoto wa mbuzi katika zizi lingine, kondoo katika zizi lingine, watoto wa kondoo katika zizi lingine. Ikawa kila mnyama anamlilia mwenziwe kwenda kukaa na mama yake, kwenda kukaa na mwanawe, kumnyonyesha mwanawe. Lakini wanadamu wanasema sisi tumewafanya hivi hawa wanyama ili na wao walie, watoto walie, akina mama walie, akina baba walie, ili Allah asikie kilio chetu. Fa in lam tabku fatabaku, kama hamwezi kulia jilizeni. Yaumina hadha, hebu njoo katika zama zetu za leo, kijana analia kwa sababu mchezaji wa mpira amefariki. Anamwambia mwenzake, Mudi, usiwe na wasiwasi, tunamnunua mwingine namba 6, usiwe na wasiwasi. Anamliwaza mwenzake. Mwingine analia kwa sababu mpenzi wake, sio mkewe, mpenzi wake kamtumia message pale, I don't love you, I hate you. Ah, angalia sana bwana, Mariam hanipendi tena mie. Aliambia usiwe na wasiwasi, nitazungumza naye. Unalia wewe, hayo unataka ufe, sisi tuliobakia hai ndio tuanze kukulilia. Hujui Muislamu, hii ni golden chance, hii ni nafasi helwa, ni nafasi nzuri ya kupata mwezi mtukufu Ramadhani, ya kujirejesha kwa Allah. Kama unapata nafasi kama hii, kwa nini usisimame usiku? Ndio maana mwanzo wa mawaidha yangu nimesema, nimeuliza swali, jamani Waislamu, kwani Ramadhani ni mchana peke yake, usiku sio Ramadhani? Mbona watu wengi wanafanya maasi usiku mwezi mtukufu Ramadhani? Wanaona Ramadhani ni pale kufunga mwanzoni mpaka kufuturu, tayari nishamaliza Ramadhani. Lakini baada ya isha, baada ya magharibi, naweza kudanganya, naweza kuzini, naweza kuiba, naweza kufanya maasi. La, unajidanganya. Huu ni muda mzuri wa kurudi kwa Allah. Watu wa Nina wanalia, wanarudi kwa Allah. Tuacheni watu wa Nina waendelee kulia. Tumwangalie Yunus ibn Matta katika tumbo la samaki alifanya nini? Yunus katika tumbo la samaki, Allah anasema katika Suratul Anbiya sura 21 aya 87, anasema bismillahir rahmanir rahim, wadhannun idh dhahaba mughadiban wa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Subhanallah. Allah anasema wadhannun. Dhannun ni nani? Dhannun ni Yunus. Yunus katika Qur'an ameitwa majina matatu. Ameitwa Yunus, ameitwa Dhannun na akaitwa sahibul hut, yani mmezwa na tewa ama mmezwa na samaki. Idhaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi. Allah anasema fanada fi dhulumati, Nabii Yunus akamuita Allah, akanadi akiwa kwenye kiza. Kiza hapa katika lugha ya Kiarabu imekuja fanada fi dhulumati, ni vingi. Sasa wingi wa kiza sio viza, wingi wa kiza ni kiza, lakini ni dhulmatul layl wa dhulmatul bahr wa dhulmatul hut, kiza cha usiku, kiza cha bahari, kiza cha samaki. Kwa hivyo Yunus yuko ndani kwa ndani kwa ndani, anamwita Allah akiwa kwenye kiza, anamwambia Allah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha. Dua hii ya Nabii Yunus. Sahaba alikuja akauliza, ya Rasulullah, hii dua ni ya Nabii Yunus pekee yake hasa ama hata sisi Waislamu pia tuweza iomba, tuweza tumia? Akasema hata sisi pia tuweza tumia. Man la lahu wirdun fa huwa qirdun. Mshairi anasema yule asiyekuwa na tabia ya kumsabih Allah ni sawasawa na kima. Kima ni kama mfano wa tumbili fulani, kama monkey vile. Kama huna tabia ya kumsabih Mungu, salamu. Natakiwa tunamtaja Mwenyezi Mungu. Leo kuna hawa fundi seremala, fundi makanika, utapata wengi wao wanaweka redio alafu wanasikiliza music, wanasikiliza muziki. Kwa nini usiweke redio ukasikiliza mawaidha? Kwa nini usiweke redio pale ukasikiliza? Hata akina mama wakae nyumbani, Wakati wanafua, wanaosha vyombo, wanaweka redio Bluetooth ile, alafu wanasikiza, wana connect na simu. Ndio mambo yaliyoko, wana connect na simu, wanasikiza music. Kwa nini usiweke mawaidha ama Qur'an kwa unasikiza? Hatutaki kumtaja Allah. Subhanallah, Allah tumemwacha. Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam, yeye katika ufalme wake na katika unabii wake kuna muda maalum ameweka mwenyewe, anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Suleiman katika ufalme wake alikuwa na farasi, au farasi wanaitwa Jiyad. Hii ni jamu, mmoja anaitwa Jawad. Farasi hawa wana tabia kusimama kwa miguu mitatu. Wakisimama mguu mmoja anapenda sana kukunja namna. Nabii Suleiman anasema, wafungueni farasi wangu, wapitisheni ni waone. Kila wakipita mweupe anampapasa, anapita. Anapita mweusi anampapasa, anapita. Kule kuangalia farasi mara kwa mara, kile kipindi cha kumtaja Allah kikapita kwa sababu ya kuangalia nini? Farasi. Unajua Nabii Suleiman alisema nini? Nabii Suleiman alitoa amri, alisema, natoa amri, farasi wote hawa wachinjwe. Farasi analia. Wakati wa Mtume alifika akasema, tupunguzeni kula hawa wanyama, kwa sababu ni kipando tunachokipanda kwenda nao vitani. Tukiwala wote, ikiwa tunawala vitani, tutaenda kwa miguu. Kwa hivyo tupunguzeni kula. Kwa hivyo Nabii Suleiman alisema wachinjeni wote, kwa sababu wao wamenishughulisha mimi nisimkumbuke Allah. Leo kinachotushughulisha sisi ni nini? Ni smartphone, simu. Unajisahau, unaingia kwenye TikTok na WhatsApp na nini na TV. Mtu anakaa kwenye TV sana, mtu anakaa kwenye simu sana. Kuna adhini wa alasiri, Allahu akbar, Allahu akbar, Mungu nisamehe bwana, TV bwana, Manchester Arsenal timu yangu. Tena utaona kijana wa Kiislamu pengine anahisi haja kubwa haja ndogo, lakini chooni pia haendi, anazuia pale pale Muislamu. Wewe unaonaje mpira umeisha, alafu na sala imeisha, uanze kuleta mawazo kama vile Nabii Suleiman, useme Nabii Suleiman alichinja farasi na mimi nami navunja TV. Utafute bakora ya babu iliyoko pembeni uende ukavunje TV. Jamani, sijasema tukitoka hapa tukavunja ma TV. Ninachosema tumkumbukeni Allah msikitini mpaka majumbani. Leo wake zetu wanaswali sitting room. Wake zetu wanaswali sitting room. Wakiswali takbiratul ihram, Allahu akbar, wanaona flat screen iko pale. Wanaswali dhuhuri, alasiri waswali, wanakaa na TV. Kwa hivyo natoa nasaha, sio lazima. Kama una uwezo wa kujenga nyumba room 8, room 10, usizipangishe zote ama zote ukaweka vitanda, la. Hii ni zoezi, fanya, utaona itawaka. Fanya ile room moja ile ndogo ndogo ile kama store, ifanye kama musalla, mahali pa kufanyia ibada. Weka mazulia kama vile tulivyoweka msikitini, panga mashaf pale, ka shelf moja pale, panga mashaf, alafu mkeo, wewe mwenyewe ukiwa na dharura, mke wako, mama, binti yako, mwambie jamani, swalini hapa. Wao watakapokuwa wanapita kwenye ule mlango ni kana kwamba unawaambia njoni mswali, njoni mswali. Hupati shida wewe kuwauliza, nyie mshaswali nyie? Mmeswali nyie? Mmeswali? Hupati shida. Fanya zoezi hili, utaona inafanya kazi ndugu zangu Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, nilisema mwanzo na narudia tena mwisho nikisema mwezi mtukufu Ramadhan ni mwezi wa ibada, sio mwezi wa kina mama kukaa jikoni kwa muda mrefu. Leo mama zetu, dada zetu, watoto wetu tunawaweka jikoni kwa muda mrefu kutupikia. Tunatoa maagizo, tupikie kitu kadhaa, chakula kadhaa, chakula kadhaa, wanakaa kwa muda mrefu pale, kisha wanapoteza kusoma Qur'an, wanapoteza kufanya ibada, wanapoteza kuwa na adhkari mbalimbali. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu atujalie kwa haya machache tuwe katika wale min alladhina yasmi'una alqawla fayattabi'una ahsana. Baada ya sala, mimi ni amir wa da'wa Mombasa County. Baada ya sala nitachukua si more than 10 minutes kuzungumza na nyie, lakini pia nataka nifanye dua, kuwafanyia dua marehemu zetu, wazazi wetu ambao waliotangulia na wagonjwa wetu ambao wako vitandani na wengine hawapo vitandani wamejikokota kuja msikitini hapa, inshallah kuwafanyia dua. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi inshallah. Na vile vile tusiwasahau wazazi wetu, ndio kitu muhimu sana. Leo tumewasahau wazazi. Mtu anaweza kuwa na futari lakini mzazi wake hana futari. Mzazi ameuza ng'ombe, ameuza mbuzi, lakini wewe amekusomesha, wewe hutaki tena kuangalia mzazi. Kwa hivyo inshallah baada ya swala inshallah tutatumia dakika kidogo, kisha baadaye tufanye.